Ni promise mambo mazuri mengi mazuri, wakati ako mbaya anasema I will take care of you, I will respect you, I will hear you, I will be receiving you from the door, I will be coming even at work nikuchukue kutoka kazini, I will be receiving your call each and every time unataka ni receive, I will sijui do what, my phone will be, utakuanga tu na simu yangu, nakaa na simu yangu, hata nikikuja kwako ndabadilisha sim card. But finally at the moment mwanamke ana step into the house ya mwanamume, wakati mwanamke anatoka kwao ana step kwa nyumba ya mwanaume, hizo vitu hawezi ziona. Unaanza kuona vituko mpaka unajiuliza, guy, is this the woman I was seeing? Is this the woman I was talking with? Is this the woman I was in love with? Is this the woman whom I sacrificed everything because of her? Is this the woman I was seeing? So hatuwezi laumu kwamba wanaume tu ndio wanaume ndio wabaya. But nimekuambia mwanamke kama uko hapa, kuna very very sensitive three things. Wenye wamekuja mmechelewa, Mungu awabariki. Lakini wenye wamekuwa hapa nimewambia very sensitive things, three things enye ukifuatilia kwa makini sana, ukizingatia kwa makini sana katika hayo mahusiano yenye uko nayo ama katika mahusiano ambayo uko ndani, utapata kujua kama huyu mtu ambaye uko naye anakupenda ama anakuchezea ama ako pale ku pass time. The other thing, now I'm back to the topic as we continue winding up. Ukipata mwanaume mumelala na yeye, ameenda ameishi 1 week and more, ndiye anakupigia simu kuitisha sex. I want to give you this knowledge, a woman, listen and listen very, very careful. Ukitaka kujua mwanaume anakutumia kama chombo cha kutumia kama takataka na wewe si type yake, mwanaume ana have sex na wewe leo, anaenda naishi 1 week, 2 weeks, 3 weeks, hajakuitisha sex, 4 weeks hajakuitisha sex, that's 1 month. And then after some weeks ahead unapata kwamba ndo anakuitisha sex tena, na alikuwa amekwambia anakupenda. Huyo akupendi. Nikwambie kwa nini? Nimekuwa nimekuguzia pale mwanzo nikakwambia kwamba mtu ambaye anakupenda hisia zako kila wakati anapokufikiria anasimamisha. Mtu ambaye anakufikiria, mwanaume ambaye amekupenda akikufikiria popote anakufikiria, lazima anafanya nini? Anakufeel. So ukipata mtu ambaye akufeel, it shows that huyo mwanamume kuna mtu mahali amemfanya nini? Amemridhisha. That's what I can tell you. That's what I can tell you. So guys, I want to tell you the truth, the pure truth is that when you see somebody who is in love with you, achukue muda mrefu kukuongelesha, achukue muda mrefu kukuongelesha, jua kwamba he is seeing somebody else somewhere. Na maybe target yake ilikuwa apate huyo mtu. Ilikuwa apate huyo mtu, si wewe. Ilikuwa apate huyo mtu mwingine. But sasa unapata kwamba bet haikufanya nini? Haikuingiana. So that's why he is looking for you. Samahani tu, tutasikiza tu kidogo kwa sababu pia hitilafu kamera yangu imeleta shida huko. So tuendelea kusemezana tukiendelea kurekebisha tu as long as you are hearing and you are getting me. Sijui kama unanipata. Unapata kwamba mwanaume anamaliza muda mrefu kabla akuongelesha. So mimi nakwambia hivi, haikuangi kwamba huyo mwanaume afanye nini? Huyo mwanaume anakupenda. The problem hukuwa hapa. Problem inakuanga hivi ya kwamba huyo mwanaume alikuwa ametarget kupata mwanamke mwingine amsatisfy. Alikuwa ameingia katika mapenzi na mwanamke mwingine, lakini date ikaanza lubeka. Na kwa sababu kitu ilikuwa imesimama inataka, kuna wanaume ambao wajicontrollingi. Kitu labda ilikuwa imesimama inataka, inabidi na kutafuta wewe uje uokolee. Unanipata? So huyo mwanaume akuange amekupenda. Mwanaume ukiona anamaliza 1 2 3 4 weeks kama hajakutafuta na aliwahi have sex na wewe, huyo mwanaume hakupendi, Not unless let us to assume ni distance, let us assume distance ikuwe hapo, maybe kama ameenda kazi mbali inaeleweka. Lakini mtu ambaye yuko around, mnapatana, mnaonana kila wakati, lakini anakumalizisha 4 5 weeks, 1 month hajakuitisha sex, and then uone finally anakuitisha sex, anakuambia, "Oh, nilikuwa nimepotea sijui nini." I tell you the truth, huyo mwanaume hakupendi, anakutafuta kama uko jahazi. That's the language I can use. Anakutafuta kama uko jahazi. Ati can a man feel three women, ama ni ujinga tu? Kufeel aje? A man anafeel mwanamke mmoja, mwanaume anafeel mwanamke mmoja. Mwanaume hawezi feel wanawake wawili ama watatu. Hii ingine inakuanga tu ni kierere, hii ingine inakuanga tu ni tamaa za mwili, lakini the truth of the matter ni kwamba ana feel mwanamke mmoja, na akifeel mwanamke mmoja, hapo unapatanga uplayer inaanzia wapi? Inaanzia hapo wakati amekufeel wewe na upatikane kwamba wakati anakuhitaji haupatikani, itabidi atafute mtu anaitwa okoa jahazi, na huyo okoa jahazi si eti mtu anamwokota from nowhere, atarudi kwa ex wake maybe mwenye bado anaongea, anarudi kwake kwa sababu anajua kwamba hapo mambo si magumu, hapo ni kwetu na kukumbushana na mambo inafaa nini, mambo inakuwa rahisi. So kulingana na swali lako ambalo anauliza kwamba can a man feel three women? A man cannot feel three women. A man feels just, it's like nikuulize, kwani unaweza fikiria wanawake wawili kwa akili yako? As in unaweza kuwa na zile feelings yani zenye unaweza fikiria wanawake wawili kwa akili yako mpaka usimamishe? No, mwanaume ana recall mwanamke mmoja at a time. So ukiona kwamba mwanamume ana zile feeling kwa wanawake watatu at the same time, sidhani kama inawezekana. Mwanaume ana feel mwanamke mmoja at a time. Ukipata kwamba ameenda kwa huyu, ameenda kwa huyu, it means that alikuwa hii feelings zake ziko mahali kwingine, but kwa sababu anataka huyu, labda huyo mwenye anamfilia kwake hajampatia, haja concentrate na yeye, hajampatia opportunity, hajampatia chance, inabidi sasa anatafuta what we call okoa jahazi. Yeah, I think that question I've answered. So mi nataka nimalizie nikisema kwamba we also men have a heart to love. And as the way I told you earlier, what makes a man to cheat? What makes a man to cheat? The first point is he doesn't have peace where he is in that relationship. That is the first point. Mwanaume hapati amani yake mahali au katika hiyo uhusiano, hana amani. Number two, what can make a man to cheat? It is very difficult for a normal man to have a distance relationship in this generation. Mark my words. It is very, very difficult for a normal man to have a distance relationship in this generation. Now it's upon you. If you want to get into a relationship and it is a distance relationship, be ready to be cheated. Be ready to be cheated. Third point, what makes a man to cheat is what he receives on the bed. That can make a man to cheat even for millions of women. That can make a man eat a lot of women in the community, in the society, in the nation, because of what he gets on the bed. That is the third point. What can make a man to cheat? Eh? Kuna mtu amekuja hapa kunichocha. What can make a man to cheat? Another thing is this: the respect a man can receive from you can make a man not to cheat. But because you don't have a respect, that can make a man to cheat even 100 women. That's why I started by telling you a man needs peace in a relationship. A man needs somebody who can be his companion, as the way God gave Adam a woman called Eve to be his companion, to be his helper, To be his partner. So a man also is looking for the right partner. So my last point, hii inasumbua sana wanawake wa sasa, mkisema kwamba wanaume ni maumbwa, siwezi kataa ni maumbwa, Lakini wenye wanachangia pakubwa wanaume kukua maumbwa ni wanawake. Umepeleka miguu, umepanua, umepewa mimba, umezalishwa, unakuja unapata wakati mimi haunisatisfy juu yani umefanywa ama mmefanyana mpaka umechoka na maisha ya kufanyana, unakuja kupack kwangu. Do you expect will I have peace with you? Will you expect for me to have peace in that relationship? So according to me, what makes a man to be a dog, the way women call a man is a dog, is what is in between your legs. That's why nimekuambia ndoa nyingi njanga za sasa hivi zinavunjika kwa sababu si chakula kimekosekana. Hakuna maisha ambayo kuna mwanadada anaweza kosa kuyavumilia as long as amejua kwamba uko na vision. Kuna kitu ambacho mwanadada anaweza kosa kuvumilia avunje ndoa kwa sababu haumridhishi, na huenda ikawa alijipata katika hiyo mapenzi ama katika hiyo ndoa kwa kujifanya I will give to my husband, I'm keeping for my husband, yet she is not a virgin. Umelala na wanaume, ukipiga hesabu umelala na wanaume hata tuseme 17 men. Umelala na wanaume 10, ukifanya mahesabu yako wanaume ni 10 wenye wamekuonjaonja. We unachukua mwanaume, una expect mwanaume akuwe mwaminifu mpaka muoane. Unaolewa, unaweka mtoto wenyewe katika majaribu. Mtoto wenyewe anatoka akiwaza atamani atakuja kwa kitanda kwa sababu anajua kitu ambacho anakuja kipande kuchoka bure. That's why nimekuambia, nikimalizia ni kwamba be very very careful when getting to a relationship yenye unafikiria itakufikisha kwa marriage. Hakikisha kwamba huyo mwanaume umemridhisha. Saizi mtu asikudanganye kwamba pesa inaweza weka ndoa. Mtu asikudanganye kwamba mavazi yanaweza weka ndoa. Mtu asikudanganye kwamba chakula kinaweza weka ndoa. Ndoa inawekwa na ingredient moja, kirutubisho kimoja, what we call sex. Be very very careful and God will bless you. All men tunatafuta maisha, by the way. Tunatafuta wanadada ambao tunaweza tukakaa tukavumiliana, lakini kulingana na venye wanadada wamejichanganya, by the way, pia sisi inatupatia somehow kizungumkuti kuchagua who can be the right person. That's the term nataka kutumia. Hawezi ridhika katika uhusiano ambao ako ndani. So what do you expect me to do? Okay, just answer me. Una expect nifanye nini? Tunapenda pia sisi tukuwe na ndoa, tunapenda pia sisi tujisimamie, maisha yetu pia yawe mazuri, lakini kitu ambacho tunakipata kwa kina dada ni kitu ambacho kinashangaza, ambapo pia tunasema kwamba kushinda tukuwastie time, tafuta mtu ambaye maybe utamridhisha ama atakuridhisha. Isikuwe tuluka kwamba nimekutumia nikakuacha. No, is good. Ujue mapema. Pea mtu chance. Ukishampea mtu chance, mpee chance ya muhimu yenye pia ataona kwamba akipoteza hiyo chance, amepoteza chance ya maana. Lakini apata baada ya kumpatia chance kama hiyo, do some follow up. Nilikuridhisha? Nilikutosheleza? Then akishajibu kama umemtosheleza, give him a time. Wewe mpatie time hata kama ni hiyo one day, uone kama atakwambia babe, nimekumiss, babe, I miss the kiss, babe, I miss the game, I miss. Ukiona 3 days na 4 days napita bado hujaambiwa babe, I miss the kiss, I miss the game, my brother, my sister, you are digging on the floor yenye imewekwa simiti. Uko unalima kwa floor yenye imewekwa simiti. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, Mungu akulinde, Mungu akuhifadhi, Mungu akutende mema.